Yo, Wagwan Nyacha Kenan PMTV, and we came to watch Shabana, and I'm here with a Shabana fan. Niaje kaka?
Poa sana ndugu.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa John Anyona.
Umeona aje game ya leo Anyona?
Mazee, game ya leo tu we need to get a 3 points sababu tumepigwa 3 consecutive games, lakini tuko na beef na coach wetu Okidi. Hii nao tukishindwa leo Okidi must go, sababu ile lineup venye anawekanga na capitalize kuwa some injuries, kuna wale wako nje, alafu anatukemea kama mafans ati tunapiganga kelele. Fans hawezi kuja kupiga kelele, tunakuja kusupport team. So for today we must apply his strategies, make sure we win. Otherwise he must go. Our coach must go kama hatushindi. Hiyo ndio slogan ya kila fan today. Yeah.
Na unaona injury ya Brian Michira imetu affect as a team?
Injury ya Brian imetu affect vibaya sana because ile signings walifanya, I don't know what they did. They should have signed another striker mwenye ana supplement Michira. Michira sasa ako na injuries, you see, hatuna ile striking force, finish hatuna, enyewe imetu affect sana, imetu affect kabisa. So waangalie Shabana management iangalie mtu atakuwa na supplement Michira.
Na unaona Austin Odongo ni mdogo bado na yeye ndiye ana lead our line. Unaweza ona ni like ana lack hiyo experience ya time yenye team ina suffer, we need mtu mwenye ako na experience, but sasa juu ni mtoto mdogo hafai ku lead line.
Yeah, very true, very true. Odongo Austin ako sawa but anataka mtu ako na that experience. Ukiona like for now first half zile chances tumelose hapo, kuna mtu tunafaa kuwa mwenye ana supply balls hapo kwa box. Yeah, astray balls zinakuja hakuna finisher. So we need somebody, management tu iangalie mambo ya mtu mwenye ako na that experience. Yeah.
Na kumalizia, second half inarudi, prediction yako ni gani kwa game?
Hii tunashinda 1-0. Juu vijana wetu wamejicompose na wamelearn strategy ya vijana wa Sharks. Second half, I'm sure we'll just funga moja, we defend, we finish the game.
Sawa sawa.